Na maafisa wa polisi wanaendelea kumsaka mwendeshaji tuk tuk alionekana akikabiliana na maafisa wawili wa trafiki siku ya Jumapili katika eneo la Section 58 kaunti ya Nakuru. Kwa siku mbili sasa, jamaa huyo amekuwa akijificha huku akiwaarifu baadhi ya wanahabari kuwa polisi hao waliharibu tuk tuk yake. Na kama anavyotuarifu Elphas Lagat, makabiliano kati ya polisi na raia yanaendelea kuongezeka nchini.
Kwenye kanda hii ya video iliyosambaa mitandaoni, mwendeshaji tuk tuk anaonekana akizozana na maafisa wawili wa polisi kabla ya kukabiliana vikali, huku ikiwabidi maafisa hao kumrushia mawe jamaa huyo wa tuk tuk. Jambo hili limezua mjadala mkali na sasa waendeshaji tuk tuk katika kaunti ya Nakuru wamejitokeza kushutumu kisa hicho.
Tunakemea kitendo ambacho kilifanyika hapo juzi kwa njia yoyote ile tunaikemea, na tuko pamoja na polisi, hatujakuwa na shida na polisi wetu.
Kama yako na genuine claim, mimi ningeomba tu kwa heshima aende kwa kituo cha polisi kilichoko karibu, aweze kuripoti haya mambo ambayo ako nayo, ili sheria ambayo ni msumeno inakata mbele na nyuma iweze kuchukua mkondo wake.
Aidha, polisi wanaendelea kumsaka mtu huyo ambaye hadi sasa amejificha kwa kuhofia kukamatwa na kutiwa mbaroni. Kwa sasa, naibu wa kamishna katika eneo la Nakuru Mashariki amesema polisi hawatalegeza kamba hadi watakapompata jamaa huyo.
Mimi nataka kusema tu yule ambaye alifanya haya mambo, he can only run, he can't hide.
Kumekuwa na kanda zingine za video mitandaoni zinazoonyesha makabiliano kati ya wananchi na maafisa wa polisi, wengi wakidai kuwa chanzo cha matukio hayo ni polisi wanaodai hongo kutoka kwa wahudumu wa tuk tuk, bodaboda na magari ya uchukuzi wa umma. Kipengee cha 103 sheria za polisi kimeelezea hatua za kisheria zitakazochukuliwa dhidi ya wale watakaoingilia shughuli za polisi au kuwajeruhi maafisa hao. Atakayepatikana na hatia anaweza kufungwa miaka 10 gerezani au kutozwa faini ya shilingi milioni 1 au zote mbili. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen.